Kale pita na muda wake. Kwa hiyo Mungu anaweza kuanzisha mapya maskani mapya, vyote hivi vikiwa havipo. Lakini swali la pili ambalo mtumishi wa Mungu anasema kwamba kwa nini dhambi inakuwa ni kubwa kuliko mwanadamu. Maana yake ni hivi, unapotaja kwamba dhambi ni kubwa, kwa maana kwamba imekuwepo hapo mwanzo, na mwanadamu anapotenda dhambi, mimi ninapokuwa nikitenda dhambi katika umri wangu niliozaliwa na kukua, nitakufa. Hiyo dhambi itaendelea kuwepo na kuwafikia wengine wanaoendelea kuwa hai. Sasa ili ile dhambi itoke mpaka Mungu aje afanyeje? Aiondoe. Kwa hiyo umri wa dhambi ni pale tu kama Mungu atakuwa hajaja, bado dhambi itaendelea kuwepo na watu bado wataendelea kudanganyika na kuwa watenda dhambi.
Asante, Mungu akubariki. Unaweza ukachangia tena wakati mwingine. Nimkaribishe rafiki yangu anaitwa Gabriel Antipa katika sehemu ambayo.